Siku zote mapenzi ya kweli huwa hayajifichi na mvumilivu hula mbivu. Tunatazama mapenzi ya Kevin na Loveness licha ya kupitia matatizo mengi, kupanda na kushuka, lakini wameshikana pamoja kwa sababu wanapendana na wanavumiliana sana. Sasa mapenzi yameanza kuchipua upya baada ya matatizo yote kuanza kuonekana kama vile yanataka kuishiaishia fulani hivi. Sasa Kevin kapata mwekezaji katika kampuni, Loveness kafanikiwa swala zima la kumsimamia kiafya mama yake na Kevin, na sasa wanaanza kulala chumba kimoja, shuka moja, kitanda kimoja. Hawa ni wapendanao, na sisi tunasubiri tu swala zima la harusi, tule pilau na nyama, kwa sababu tunafahamu mapenzi haya yanatufundisha mambo mengi licha ya kupitia matatizo, lakini wanasonga mbele. Sasa hapa tunatazama Kevin nyakati za usiku, wakati anaingia chumbani kwake anakutana na Loveness akiwa amelala. Baadaye anakwenda kumwambia kwamba surprise, kwa sababu alikuwa anatamani sana Kevin kupata nafasi ya kuanza kulala na Loveness. Sasa rasmi Loveness anaanza kulala chumba kimoja na Kevin baada ya afya ya mama yake Kevin kuanza kukaa sawa. Sasa hapa tunatazama Kevin akifurahi sana, Loveness naye anashangaa kile ambacho Kevin anakiona nacho usoni mwake. Baadaye sasa tunatazama Loveness bana anakwenda kumuuliza Kevin kwa sababu aliona tofauti baada ya mama yake Kevin kama vile alimfukuza fulani, kwa sababu alianza kufanya mazoezi kwa nguvu na pia akawa ana force kwenda mwenyewe uani pamoja na masuala mengine. Sasa hapa Kevin bana anakwenda kumwambia bana, mimi kiukweli sijafanya chochote, lakini Loveness anakwenda kumwambia naomba uniambie ukweli, ulimwambia nini mama ili aweze kunitoa ndani ya chumba chake nije huku, kwa sababu kuna kitu fulani nakiona ni kama vile kuna kitu uliwahi kumwambia mama. Sasa hapa Kevin kumbe kweli bana aliwahi kumwambia mama yake kitu, akaenda kukumbuka siku moja akiwa anamfanyisha mazoezi alimwambia kwamba mama, kiukweli na kuomba sana upone tena iwe haraka sana, kwa sababu nahitaji ujitahidi kufanya mazoezi kwa nguvu, na pia utambue kwamba unavyochelewa hivyo basi tambua unachelewesha kupata mjukuu, kwa sababu huu ndio muda sahihi wa mimi kukuletea mjukuu. Kwa hiyo Loveness nahitaji aanze kulala chumbani kwangu. Kwa hiyo Kevin alikwenda kumwambia mama yake hivyo na kumwambia kwani mama hautaki mjukuu, akawa anamtania tania. Basi mama yake akaonekana kufurahi sana swala zima la kupata mjukuu. Kwa hiyo Kevin alimchochea mama yake ili Loveness aweze kuja chumbani kwake. Sasa Loveness akaonekana kuchukizwa na kile ambacho Kevin alikifanya. Baadaye Kevin akasema kwamba kiukweli nimefanya kama motivation fulani, yani kumpa moyo, hamasa ili aweze kufanya mazoezi. Baadaye Loveness akamwambia kiukweli sijapendezwa kwa sababu wewe unafanya kwa matakwa yako. Baadaye Kevin akasema kwani wewe hutaki mtoto huko? Sasa Loveness akaanza kususa fulani hivi, si unajua wapenda nao, yeye akaegama kwa pembeni. Baadaye Kevin akamfuata akaanza kumshikashika fulani, kumtekenya, huku Loveness amechukia chukia fulani hivi, wakaanza kucheka. Hapa kuna kitu kilienda kutokea. Sasa tunatazama baada ya tukio lote la usiku, nyakati za asubuhi tunaona Kevin akijiandaa kwenda kazini, lakini ilikuwa ni weekend. Lakini Kevin anaenda kumwambia Loveness kwamba naenda kazini kwa sababu kuna kazi naenda kufanya. Lakini Loveness akasema kiukweli ulitakiwa leo upumzike, na je ni kuachie chakula cha mchana. Baadaye Kevin anamwambia kwamba leo sitorudi nyumbani nyakati za mchana, lakini jioni jitahidi sana, vaa, pendeza, tunataka tutoke hapa, wanataka kutoka. Kwa hiyo tunaona akimwambia Loveness ajiandae ili aweze kutoka naye. Sasa Kevin anaenda Huko ofisini nyakati hizo za weekend fulani hivi. Sasa tunatazama kwa upande wa Mzee Gamba, bado mambo ni magumu, maisha yao ni magumu kinomanoma. Tina na baba yake wanalala na mkate na maji, yani wanakunywa maji na kamkate fulani, maji na mkate. Sasa hapa tunaona haya ni maisha ambayo yamefikia stage mbaya sana. Sasa baba yake bana amekuwa na sintofahamu kwa sababu ni mtu mzima, kwa hiyo moyo wake unaenda mbio sana. Sasa Tina bana anaenda kumwambia babake, mimi nimepata kazi. Tukumbuke Tina amepata kazi ya loji huko. Sasa tunaona akimwambia babake, babake akafurahi sana na kumwambia hilo ni jambo jema sana. Sasa tukumbuke yule mzee ana tageti yake. Baada ya Tina kurudi kazini, anakutana na mada nyingine. Mada yenyewe ni kutongozwa. Yule mzee bana anamtaka kimapenzi Loveness, anamtaka kimapenzi Tina. Sasa hapa Tina anaingizwa katika jaribu. Baada ya hapo Tina anaonekana kugoma na kumwambia kwamba amuheshimu sana, wewe ni mzee, siwezi kuishi na wewe ni mzee. Baadaye sasa yule mzee akamwambia kiukweli, kama unanikataa, mlango ule uliokuja nao ndio urudi nao nyumbani kwenu. Kwa hiyo hapa anampa target nyingine. Sasa huyu mzee akamwambia nakupa ndani ya masaa 24 kufikia kesho nipate jibu. Sasa hapa Tina anaondoka akiwa na maswali. Sasa akarudi nyumbani, hali ni ngumu sana. Baba yake hana pesa na yeye hana pesa. Baba yake anamwambia kwamba kama wote hatuna pesa tunalala njaa, lakini nakuomba mwanangu, nenda kwa jirani yako, nenda kwa mwazime walau pesa hata kidogo, ili tupate chakula kidogo tu, ili tuweze kuegama hata walau. Sasa Tina anasema kiukweli mimi sipatani naye. Sasa hapa baba yake anamwambia kwamba sasa we kila mtu haupatani naye, we maisha yako unaishi vipi? Sasa hapa Tina amekuwa na wakati mgumu sana kwa sababu ya aina ya maisha. Sasa anarudi kazini, anaenda tu kukubali, hapa hakuna lolote la kufanya, anaenda kukubali akiamini atasaidiwa na yule mzee. Baadaye anamwambia yule mzee, je, unanihakikishia vipi utaweza kunitunza? Yule mzee akamwambia mimi sina shida kabisa kwenye swala zima la kukutunza. Baadaye akamwomba hela, yule mzee anatoa shilingi 5,000. Sasa hapa kumekuwa na maswali, yule mzee amekuja kwa tageti gani? Kwa sababu anampatia pesa ndogo, ni kama vile ana mziaki fulani hivi. Sasa ndivyo maisha yalivyo kwa sasa, mambo ni magumu sana kwa upande wa Tina na baba yake. Sasa kwa upande wa Oti na Dennis, hao bado mpango ni ule ule na wanahitaji kuvujisha taarifa za utakatishaji pesa katika kampuni, na sasa wamepata faili ambalo wanahitaji kulipeleka kwa mwekezaji wa kampuni ambaye anataka kuwekeza pesa kupitia project ya Kevin. Sasa hapa anamwambia Oti aende akachukue faili ambalo lipo kwa Kevin ambalo alimpatia yeye mwenyewe. Sasa lile faili aambatanishe na hizi taarifa ambazo amempatia kwa lengo la kuchafua kampuni na kampuni iweze kuchunguzwa na serikali kiujumla. Sasa hapa baadaye anaenda na lengo kubwa la kuchukua faili nyakati hizo za weekend. Sasa hapa Kevin naye alikuwa na ziara ya kufika huko huko kazini. Sasa tunatazama wakati Oti yuko kule kazini kwa lengo la kuchukua ile document. Sasa Kevin naye anafika kwa lengo kubwa la kuendelea na kazi. Oti anashtuka na kumuuliza mbona umekuja siku ya weekend? Na Kevin naye anamuuliza sasa mbona wewe mwenyewe umekuja siku ya weekend? Kwa sababu mimi leo nina kazi. Baadaye naye akasema kwamba mimi nimekuja kuangalia angalia baadhi ya vitu. Basi hapa wakatazamana sana kwa sababu Kevin anatambua kitu gani kinachoendelea. Sasa hapa tunaona mambo yanazidi kuwa magumu sana, na huku kwa upande wa Kevin na Loveness wao wameshaandaa mtoko, na baadaye Loveness naye anaandaa nguo, na baadaye tunaona Kevin anamwagizia nguo nzuri kwa sababu mke wake alikuwa akijiuliza avae nguo gani. Aise, moto unazidi kuwaka. Chini ya video hii Kumeandikwa neno subscribe. Wewe gonga hapo, pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata movie zote ambazo zinatoka kila siku. Wewe subscribe nao, karibu sana na asante.